Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ACT Digital Online TV. Karibu katika kipindi chetu kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 1 usiku barabara. Na leo katika kipindi chetu tumebahatika kupata mgeni adhimu ambaye ni katibu wa ngome ya wanawake ya chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, ambaye ni Bi Fatma Al-Habib Abdul Habib Ferej. Bi Fatma, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu yangu Twalib kwa kunikaribisha.
Naam, karibu katika kipindi chetu hichi, lakini leo tuna masuala yetu kidogo, kwa sababu kwanza tukupe hongera kwa kuchaguliwa kwako kuwa katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Tanzania, ambacho ni cheo kikubwa. Chama chako kimeamua kukuamini na kukupa cheo hichi. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini kama katibu wa ngome ya wanawake Tanzania, ipi mikakati yako au mipango yako ya kuhakikisha ya kuelekea katika uchaguzi mkuu tunaoelekea huo wa 2025?
Asante sana ndugu Twalib, na napenda nianze kwa kukishukuru chama changu kwa kweli kwa kuendelea kuniamini. Ni muda mrefu nimekuwa katika nafasi mbalimbali za kuchaguliwa na kuteuliwa, lakini bado chama changu kimeendelea kuniamini na safari hii kunipa nafasi moja nzito muhimu kwa maendeleo na mafanikio ya chama chetu, kuwa katibu wa ngome ya wanawake kwa taifa, yani Tanzania nzima. Na mimi tu niahidi chama kwamba kama walivyoniamini na mimi nitafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya chama chetu. Umeniulizia kuhusu mikakati gani tunayo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025. Kwanza 2025 iko mbali, lakini tuna uchaguzi wa serikali za mitaa kwa Tanzania bara. Kumbuke kwamba mimi ni katibu wa Tanzania nzima, ambao tunautegemea utafanyika katika mwaka huu wa 2024. Tarehe bado kalenda haijatoka, lakini Septemba Oktoba kawaida huwa inafanyika, na halafu ndo baadaye tutakuwa na uchaguzi katika mwezi wa Oktoba 2025. Taasisi yote ili iweze kufanikiwa ni lazima kwanza iwe hai na iwe madhubuti katika mtandao wake. Kwa hiyo mipango yetu ya kwanza au mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba uchaguzi umemalizika karibuni wa chama ndani ya chama, lakini tutashuka hadi ngazi ya tawi kuhakikisha kwamba ngome ipo imara na ipo hai kwanza. Katika mikoa yetu yote 39 ya kichama kwa Tanzania nzima, ambapo bara tuna mikoa 38, hiyo mikoa ya kichama, na kwa Zanzibar tuna mikoa 11, kuhakikisha kwamba ngome ipo na ipo imara na ipo hai, kwa maana mtandao wenyewe wa ngome upo. Lakini sio hivyo tu, tutashuka hadi ngazi za majimbo, na kwa majimbo tuna majimbo kama 264 kwa ujumla wake, 214 yakiwa ni majimbo ya kutoka Tanzania bara na majimbo 50 kwa kutokea hapa Unguja. Lakini hatumalizii hapo, tunataka tuhakikishe kwamba ngome inashuka katika ngazi ya chini kabisa ambapo ndipo wananchi walipo.
Zanzibar.
Kwa hiyo kwa upande wa bara tutashuka katika ngazi ya jimbo kuhakikisha kwamba ngazi ipo, tutashuka katika ngazi ya kata na tutakwenda katika ngazi ya matawi. Na kwa hapa Zanzibar tutashuka katika ngazi ya jimbo na kushuka hadi katika ngazi ya matawi kuhakikisha kwamba ngome huko ipo imara ili tuweze kufanikisha mikakati yetu.
Shukran, shukran. Bi Fatma, tukiendelea mbele, kwa mujibu wa sensa Kwa mujibu wa sensa yetu ya makazi iliyofanyika 2022 hapa kwetu Tanzania, ilionyesha wanawake wako karibia 52% kama sikosei. Lakini wanawake hawa wanaonekana wako nyuma sana katika kujitokeza katika kugombea nafasi hasa za majimboni. Unahisi ni kwa nini?
Yeah, swala zuri, na mara nyingi limekuwa ni watu wanataka kujua ni changamoto gani ambazo wagombea wanawake wanazipata na kwa nini hawendi majimboni, na labda wanabezi zaidi katika viti maalum ambavyo vimetengwa kwa ajili ya wanawake, ambavyo kwa upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kuna viti 30% viwe kwa mujibu wa katiba yao, lakini na kwa mujibu wa Baraza la Wawakilishi hapa tumekwenda faa kwa Zanzibar tuna 40% ya viti hivyo vimetengwa kwa ajili ya viti maalum vya wanawake. Na kulikuwa na sababu, ni vyema tukarudi nyuma katika historia tukaangalia kwa nini vimekuja viti maalum. Huu ulikuwa ni mkakati baada ya mikutano mingi ya kimataifa, mkutano wa Beijing, mikutano ya SADC kuzungumzia ushiriki na uwakilishwaji wa wanawake katika vyombo vya maamuzi. Ukaja mkakati kwamba kuna sababu ambazo kwa nini wanawake wako nyuma. Kwa hiyo ulikuwa ni mkakati maalum wa kutenga hizi nafasi kama kota ya wanawake ili waingie katika vyombo vya maamuzi, na ilikuwa ni jambo la muda mfupi, yani jambo ambalo litafanywa kwa muda, sio kwamba liendelee siku zote.
Lakini sasa limekuwa endelevu.
Limekuwa endelevu kwa sababu ilitegemewa kwamba mwanamke akishakuingia ndani ya chombo chochote, iwe bunge au baraza la wawakilishi, atakuwa amepata uwezo. Uwezo kwanza wa kujiamini. Sababu mle ndani atazungumza, atachangia mada, atawaona wanaume ambao ni sehemu ya jinsia pili vipi wana perform, na yeye atajifunza, lakini vile vile atajikusanyia kiwango cha fedha ambacho ataweza kutumia wakati wa kuweza kugombea ndani ya jimbo. Kwa maana hiyo ziko sababu zile sababu ambazo zinafanya wanawake wasende majimboni zitaweza kwa kiasi fulani kupunguzwa. Lakini mimi napenda nizizungumzie hizi sababu kwa njia kwa maeneo matatu tofauti. Na la kwanza tumesema kwamba inaweza kuwa kuna sababu za elimu kwa wanawake au kujiamini kwa wanawake. Hili kwa sasa limepungua sana. Tuwashukuru sana ndugu zetu wa vyama vilivyokuwa si vya serikali, vya kiraia, TAMWA, TAWLA na vingine, vimefanya ZAFELA, vimefanya kazi kubwa sana katika kuwajenga uwezo wanawake. Na wanawake wanao uwezo, wanawake walio wengi wanao uwezo ambao wako kwenye siasa wa kugombea. Lakini sio uwezo tu wa kuweza kujiamini. Mwanamke anahitaji, mgombea yote anahitaji awe na chanzo cha fedha, kwa sababu kampeni ni fedha. Kampeni ni fedha, na hasa sasa inakuwa mbaya zaidi huku kwetu kwamba fedha inatumika zaidi. Kwa nchi za wenzetu, unapokwenda kwenye jimbo kugombea, wale walokuambia njoo ugombee, walokupa support kwamba ugombee katika jimbo lao, wao wanakuchangia ili uweze kuendesha kampeni. Kwa kwetu sisi swala hilo linakuwa ni lako wewe mgombea. Kwa hivyo timu yako ya kugombea, shughuli zote, kupanga mikutano, hizi ni shughuli ambazo zinahitaji fedha. Na wanawake kwa asili yake wamewachwa nyuma katika kuwa na kipato cha kuweza kuwasaidia katika shughuli hizo. Hiyo ni upande wa kiuchumi na uwezo wa wanawake. Lakini la pili ni suala zima la jamii yetu, ambalo nalo hili kazi kubwa imefanyika, mfumo dume. Lakini bado katika maeneo mengi ya Tanzania mfumo dume umetawala, kwamba mwanamke akitokea anataka kujitokeza kugombea nafasi, basi wanaume wanakuwa wa mwanzo kupiga vita. Hatuwezi kuongozwa na mwanamke, wanawake hawana uwezo. Yaani hizi ni tamaduni yetu tutokea hivyo kwamba mwanamke ni mtu wa jikoni, akae jikoni, wa nyumbani, kulea watoto, lakini sio kuwepo katika vyombo vya maamuzi. Hizi zimepungua. Elimu inayotolewa katika jamii na mifano ambayo ipo wa wanawake ambao wameshika nafasi mbalimbali katika vyombo vya maamuzi na kuthibitisha uwezo wao, imeanza kupunguza ile kasi ya jamii, imeanza kukubali, lakini bado katika maeneo mengine ipo, na hiyo nayo inarudisha nyuma wanawake kuweza kuendelea mbele. Wakati mwingine jamii inaweza ikakubali mwanamke aje kugombea, lakini familia yake yenyewe ikakataa kwamba sikuruhusu wewe ubakie nyumbani ufanye shughuli za nyumbani.
Naam, umezitaja hizi sababu, lakini kama wewe ni katibu, yani utakuja hapo hapo.
Bado
Wewe ni katibu. Sasa hivi ni katibu wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo, ambacho mnajiita ni chama chenu imara, ambacho chama kiko imara sasa hivi. Umejipangaje na ngome yako kwa ujumla kukabiliana nazo hizi changamoto ambazo unazitaja hapo?
asante sana. Ulinikatisha. Kuna changamoto moja ambayo ni nzito kabisa, ndio nilitaka niiongee, inahusiana na siasa zenyewe za hapa nchini kwetu na kiwango cha demokrasia ambacho tumefikia kwa sasa, yani hadi sasa. Na labda nirudie kwanza nieleze hapo kwamba hasa kwa hapa Zanzibar, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, demokrasia yetu bado haijaruhusu mfumo wa uchaguzi kuwa huru na wa haki. Na mtu yote anapogombea, utaingia katika mchakato wa chama chako, utapitishwa katika mchakato wa chama, utapita kwenye mchakato wa tume na utakuwa mgombea. Unapokuwa mgombea, manake sasa unaingia kugombea kwa niaba ya chama chako ndani ya lile jimbo, na utakwenda kwenye shughuli za kampeni, kufanya kampeni, na hatimaye utahitimisha kampeni na utakwenda katika kuhesabu kura na kuweza kujua mshindi ni nani katika uchaguzi huo. Sasa bado tuna tatizo kwamba chaguzi zetu hazijawa huru na za haki, na kwa hapa Zanzibar hususan hali ni mbaya zaidi, kwamba kuna vitisho na vurugu kubwa wakati wa kipindi cha uchaguzi, hususan ukianza tu wakati wa kampeni, process nzima ile ya kampeni, lakini hata ukianza siku yenyewe ya kupiga kura, lakini mwisho ukiingia katika suala la majumuisho ya kura zenyewe. Zoezi zima la uchaguzi huwa linadhibitiwa na vyombo vya dola, na vurugu zinakuwa kubwa, kwamba baadhi ya vyama kutaka kupandikiza watu wao ambao sio wa eneo lile, kuwaleta kwa lazima na nguvu kuwaingiza katika vituo vya kupigia kura. Yaani udanganyifu ni mkubwa. Lakini ile hali ambayo inamfanya mgombea mwanamke asiweze kuwa huru katika kusimamia kura zake, hii wakati mwingine sio wanawake peke yao, hata wanaume, lakini linapokuja kwa mwanamke linakuwa baya zaidi. Mwanamke anazuiwa. Tulikuwa na chaguzi sisi mwaka wa 2020 ambao baadaye uligeuka kuwa uchafuzi. Wanawake katika ACT hapa Zanzibar karibu wagombea 11 wanawake walikuwa. Lakini kilichowakuta kipindi cha uchaguzi, napata shida kama katibu sasa, kama ngome, kuwa convince tena kwamba jamani, twendeni muwe tena wagombea, tufanye kazi mara mbili ya kuwaaminisha kwamba itakuwa hali ya usalama na utulivu katika kupiga kura, kwa sababu kama nilivyokuambia hali ya uchumi ya wanawake ni mbaya sana. Wanawake hawa walichangisha pesa kwa familia zao, kwa marafiki zao, kwa ajili ya kutumia kwenye kampeni, na wajua kabisa wako wengine ambao majimbo yao tayari walikuwa wana nguvu na wangeshinda kabisa kwenye majumuisho, yangekwenda salama na uchaguzi ungekuwa huru na salama. Lakini mfano mzuri ni jimbo la Malindi. Kuna mgombea wetu mwanamke mzuri tu na anauzika, mgombea wa ubunge alikuwa mwanamke, anakwenda kwenye kituo kuangalia kura zake, kupita kuangalia mwenendo mzima, lakini kusimamia ujumlishwaji wa kura, askari ndio anamdhibiti asiingie kwenye kituo, haruhusiwi kuingia.
Bunge
Sasa yani haya mambo hayaeleweki. Sasa katika hali kama hiyo, mwanamke mwingine anapoona
narudi nyuma.
anarudi nyuma, anasema kweli nataka niwakilishe jamii, tulete usawa wa kijinsia, lakini mwisho wa siku niwe na kazi ambayo itaweza kuniendeshea katika maisha, kwa sababu unapokuwa mbunge au mwakilishi vile vile uwezo wako wa kuyamudu maisha na familia unakuwa bora, si sawa sawa na kuwa nje ambapo huko kwenye nafasi hizo.
2020 ndio hiyo imepita, na sasa 2025.
Tunaelekea 2025.
Sasa ndio pale nilipokuuliza kama katibu na ngome ya wanawake ACT Wazalendo, mmejipangaje kukabiliana na hii hali ambayo imetokea hii miaka ya nyuma?
Sisi kwa kweli tumejipanga, kama utakumbuka historia ya chama chetu, sababu sisi Ngome ni mkono wa chama, ni kama bawa moja la chama, Ngome ya Wanawake, lakini ni bawa lenye nguvu. Kwa hiyo kile ambacho kinafanywa na chama chetu katika kuhakikisha kwamba kutakuwa na chaguzi ambazo zitakuwa huru na haki, na sisi tunakwenda nacho hicho, tunakisimamia hicho, kwa maana kwamba tunazitaka mamlaka za dola zihakikishe kwamba nchi hii tumechoka kama wanawake, lakini kama jamii kwa ujumla, kuwa na chaguzi zenye vurugu, zenye ghasia na zenye vitisho. Vyombo vya dola visiingilie kabisa shughuli ya uchaguzi. Lakini utakumbuka kwamba baada ya uchafuzi wa 2020 kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alionana na rais wa Zanzibar, na kuna mambo walikubaliana, naziita hoja tatu hizi ambao wanachama kama sisi kama wanachama wa ACT wote tunazielewa, na ndio maono yetu kwamba hayo yatekelezwe ili nchi hii ibakie kuwa na uchaguzi huru na wa haki, kwa maana kwamba tuna uwe na amani vile vile.
Na na amani.
Kwanza kabisa katika makubaliano yetu ni kwamba tume yenyewe ya uchaguzi iwe huru na ya haki, sio kwa maneno tu, lakini ionekane kwamba inakuwa huru na ya haki, na sio tume kama tume, lakini shughuli nzima, taasisi nzima, secretariat ya tume nayo inahitaji mabadiliko makubwa. Huwezi kuwa na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ambaye amesimamia chaguzi ya mwaka 2020 ambayo watu 21 wakiwemo wanawake wamepoteza maisha yao, bado yupo katika mamlaka kwamba yeye aendelee kusimamia chaguzi hapa Zanzibar kwa mwaka 2025. Hili haliwezekani na halikubaliki kabisa kabisa. Kwa hiyo tumekuwa tunasisitiza kwamba mkurugenzi Faina hatufai ndani ya jamii, hafai kwa sababu ameprove wrong katika kuendesha uchaguzi, uchaguzi ambao umesababisha sio tu watu 21 kupoteza roho zao, lakini wengi waliumizwa na wameachwa na majeraha, wengine vilema, lakini na mengine mengi ambayo yamefanyika ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hii tumeitaka tume hiyo irekebishwe, lakini kuna suala zima la kura ya mara mbili. Ukiangalia chanzo kikubwa cha vifo vya wenzetu 21, Mungu awarehemu waliotangulia, hawa wengi 17 walikufa siku ya kwanza ulioitwa uchaguzi wa mapema, kwamba kuna watendaji ambao wanahitaji wapige kura mapema ili waweze kuendelea kusimamia shughuli za uchaguzi kwa siku ya pili, wakiwa wao hawana majukumu, ambayo hiyo haina mantiki yoyote, kwa sababu hao hao siku ya pili wanaonekana tena kwenye vituo kwenda kupiga kura. Kwa hiyo sisi tunataka dola. Dola ndio yenye mamlaka, ndio iliyoshika mpini. Kama kweli wanahubiri amani na utulivu wa nchi hii, basi wahubiri uchaguzi utakaokuwa huru na wa haki. Na ni kwa sababu hiyo tu ndio tutaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki, wanawake wataweza kushiriki kwa wingi. Vinginevyo tutaendelea kuwaona wanawake tena sio wa vyama vya upinzani tu, labda ACT, lakini hata CCM watabakia kusubiri viti maalum, kwa sababu vile hawaingii kwenye mapambano yoyote, hawendi kwenye majimbo, anajiona atakuwa salama, maisha yake atakuwa salama.
Kwa hiyo watabakia kusubiri viti maalum, na bado tutaendelea kuona kwamba uwakilishwaji wa wanawake katika vyombo vyetu vya maamuzi vikubwa hivi, bunge na baraza la wawakilishi, ni mdogo. Sasa hivi pamoja na kwamba uchaguzi wenyewe ulifanyika ndivyo sivyo, haukuwa, lakini hivyo walivyopeana nafasi tu, basi ndani ya baraza la wawakilishi kuna wanawake 8 wa majimbo. Wanawake 8 tu kati ya wanawake kati ya wawakilishi 50 wale wa majimbo, 8 tu ndio wanawake. Na hiyo hakukuwa na uchaguzi hapo, hapo ndo walipewa pewa. Ina maana toka huko mwanzo huko pia kwenye vyama hawajapitishwa wakaja kuwa wagombea. Kwa hiyo hiyo ni hali. Kwa hiyo pale tu tutakapokuwa na uchaguzi huru na wa haki, wanawake tutawapata kwa wingi ndani ya majimbo. Lakini mkakati wetu sisi kama chama tunaendelea kuwaelimisha wanawake wetu, kuzidi kuwatoa hofu, kuwajenga kujiamini, jenga kujiamini, na tunashirikiana na vyombo ambavyo nimevitaja, NGOs mbalimbali katika kuleta hili na kuwapa moyo kwamba wanaweza, na uthibitisho na mifano ipo. Huwa tunawaunganisha na viongozi mbalimbali ambao walitangulia katika nafasi hizo ili kushare uzoefu, wale ambao wapya wanaotegemea kugombea na wale ambao walikuwepo muda mrefu, huwa wanakaa nao na kuzungumza jinsi gani wanaweza kufikia malengo kuwa wawakilishi wa majimbo na sio tu kutegemea viti maalum.
Naam. Hapa tumebakia kama I think mwaka mmoja kufika 2025. Na uzoefu unaonesha wanawake wengi ndio wanaopiga kura kuchagua kuivipa ushindi vyama vyao. Unafikiria wanawake kama hawa kwenye ACT Wazalendo wapo?
Asante ndugu Tali, nikuhakikishie kwamba wanawake wa aina hiyo walikuwepo, wanaendelea kuwepo na wataendelea kuwepo kwenye chama chetu hichi cha ACT Wazalendo. Kwa kweli hali tuliyokuwa nayo sasa, ni vizuri tujikumbushe tu kwamba wanawake siku zote ndio wanaofanya kazi kubwa ya kampeni na kuleta ushindi ndani ya chama. Chama hichi cha ACT Wazalendo kilishinda katika uchaguzi wake. Na huko nyuma tukirudi katika historia, wanachama wengi wa ACT kwa hapa Zanzibar walitokea chama cha CUF, na baada ya shusha tanga ile wale wale ndio tulohama nao, wengi wao karibu 95% tukaingia kwenye chama cha, ikiwemo na mimi mwenyewe, kwenye chama hichi cha ACT Wazalendo ambacho tunaamini ndio kinaweza kutuvusha, na kweli tunaendelea nacho vizuri. Hata uchaguzi wa 2020 wanawake walifanya kazi na waliweza kukipatia chama chetu hichi ushindi. Sasa kwa nini nakwambia wapo? Ili ushindi wa chama upatikane, unahitaji wanawake kwanza ambao ni viongozi. Sasa ndugu Tali, nikurejeshe tu uangalie structure ya chama chetu kuanzia kule juu. Tuna KC mwanamke, yani kiongozi wa chama mwanamke, Mama Dorothy Semu, mwanamke mwenye uwezo mkubwa. Nakwambia kwamba hao wanawake tunao, nakuletea mifano. Ukishuka katika ngazi ya secretariat, ambapo secretariat ndio engine, ndio inayopika mipango na ndio hasa kama ni ushindi unapikwa na secretariat. Mipango yote, vipi tutaweza kwenda kushinda uchaguzi. Ndani ya secretariat hii tuna 61% ya wanawake.
Umevuka lengo la 50-50.
Tumevuka lengo la 50-50. Tunakishukuru sana chama, na si kwa sababu tunao tu wanawake, lakini tuna wanawake wenye uwezo.
Sawa.
Tuna wanawake wako katika idara ya haki za binadamu na haki za binadamu. Tuna wanawake wapo katika mambo ya nje, idara yetu ya mambo ya nje. Tuna wanawake katika idara ya fedha, tuna wanawake katika organization, tuna wanawake katika uenezi. Idara hizo zote tuna wanawake, lakini isitoshe ngome mbili za wanawake zinaongozwa na makatibu wanawake. Ngome ya ACT Wazalendo, ngome ya wanawake yenyewe, lakini pia ngome ya wazee. Kwa hivyo wanawake hao wawili nao wanaingia kama wajumbe wa secretariat. Kwa hiyo secretariat ina wanawake wa kutosha. Lakini hatumalizi hapo. Tuna wanawake katika majimbo, katika mikoa ambao ni wenye viti wa mikoa. Tuna wanawake ambao ni makatibu wa mikoa. Ukishuka kwenye majimbo, tuna wanawake ambao ni makatibu wa majimbo, tuna wanawake ambao ni wenye viti wa majimbo.
Na hali hiyo hiyo inashuka mpaka kwenye ngazi ya matawi, na kuelezea kwamba viongozi ndio wanaonesha njia, viongozi ndio wenye uwezo wa kuhamasisha kwa sisi, kwa wanachama kuweza kuingia ndani ya chama kutokana na utendaji wao. Kwa hiyo
Shukran, shukran. Ni kwamba kama unafungua ndio mwanzo unafungua simu yako kiganjani, ni kwamba kipindi kilichopo hewani ni Sauti ya Wazalendo, na leo mgeni wetu hapa kituoni kwetu ni Katibu wa Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo Taifa, Bi Fatuma Abdul Habib Ferej. Asante
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
mtazamaji wetu, na sasa tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi, na mtangazaji wako ni yule mimi Talibu Sinamali kupitia hii ACT Digital Online TV, na kipindi kilichopo hewani ni Sauti ya Wazalendo. Na leo mgeni wetu aliyepo mezani ni Katibu wa Ngome ya Wanawake Tanzania, Bi Fatma Al-Habib Abdul Habib Ferej. Karibu sana Bi Fatma.
asante sana.
Baada ya mapumziko tukiendelea, tunakuta kwamba chaguzi nyingi Tanzania zinapokuja zinakuwa na vurugu, hususan Zanzibar. Hususan Zanzibar kunakuwa na vurugu kubwa, na waathirika wengi wanaonekana kwamba ni wanawake na watoto. Kama Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo, umejipangaje swala hili kwamba jambo hili lisitokee ili kuleta athari ambalo linaleta athari kwa vizazi vya leo ambao na wanawake ambao wanalea vile vizazi?
Asante sana ndugu Talib. Ni kweli kwanza kwamba zinapotokea vurugu na ghasia zozote, wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto. Ni kweli na halihitaji hata tochi kwamba wao wanaume wengi ndio watakaoweza kukimbia, kama ni ukimbizi wakaweza kwenda ukimbizi, lakini wanawake wanabaki kuhifadhi watoto wao na hawawezi kuacha watoto wao wakakimbia. Lakini hata kama wanataka kukimbia, uwezo wao wa kukimbia sio sawa na uwezo walionao wanaume. Kwa hiyo bado wanabaki ni waathirika. Ngome ya Wanawake imejipanga kuishindikiza dola. Kuishindikiza dola, na suala hili aliyeshika mpini ni dola. Dola ndiyo inayotegemewa ihakikishe kwamba tunakuwa hatuna vurugu na ghasia wakati wa uchaguzi. Na vipi itafanya hivyo? Kuna makubaliano ambayo chama chetu makubaliana na Rais wa Zanzibar kwamba tunahitaji mabadiliko yafanyike ndani ya tume ya uchaguzi ili tuipate tume huru ambayo itatenda haki, lakini vile vile secretariat ambayo itakuwa na watendaji wasiopendelea upande mmoja, wasiokuwa na ushabiki wa chama, kwa sababu hizi ghasia na vurugu tunazozungumzia za uchaguzi hizi zinasababishwa, siku zote zinatoka kwenye uchaguzi, zinasababishwa na tume ya uchaguzi, lakini vile vile inasababishwa na vyombo vya dola kuingilia shughuli ya uchaguzi. Vyombo vya dola vikae kando. Shughuli ya uchaguzi ni ya kiraia, si shughuli ya kijeshi au shughuli ambayo vyombo vya dola inapaswa kuingilia ndani yake, kwa maana ya kwamba kuingilia uchaguzi, uchaguzi unakuwa haupo huru. Lakini vile vile tunaweza tukarekebishiwa tume ya uchaguzi na secretariat yake, lakini je, kila mwenye haki ya kupiga kura anaruhusiwa kupiga kura? Tunaitaka mamlaka vile vile kuhakikisha kwamba kwanza watu wote wenye kudai vyeti vya kuzaliwa waweze kupata haki yao ya kuwa na cheti cha kuzaliwa, ili hatimaye waweze kuwa na ZNID, vitambulisho vya Uzanzibari. Ni kwa kuwa tu na kitambulisho cha Uzanzibari ambao wengi wa wananchi hasa wa Zanzibar, kwa sababu ndio matakwa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura, wananyimwa haki hiyo. Hili lazima dola ilisimamie na liondoke. Sisi kama Ngome tutaendelea kulishindikiza dola kwamba hili liondoke na haki itendeke, ili kila mwenye haki ya kupata kitambulisho cha Uzanzibari na aweze kuingia katika daftari ya kupiga kura, aweze kuingia katika daftari la kupiga kura. Lakini vile vile suala la kura ya mapema lisiwepo. Sisi kama Ngome tunaendelea kusisitiza kwamba dola isimamie kuondoka kwa kura ya mapema. Haina sababu yoyote ya msingi na haijaleta mafanikio yoyote hapo ilipoletwa katika ilipoanzishwa sheria hiyo na ikafanywa kazi katika uchaguzi wa 2020, zaidi ya kuondosha roho za wenzetu 21 na kuwaacha wengi wakiwa na maumivu, wengine wako vitandani na wengine wameachwa na vilema. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutayasimamia kama Ngome kwa hapa Zanzibar. Lakini kwa upande wa Tanzania bara nako pia tumeendelea kusisitiza kwamba tume imebadilishwa jina na sasa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini haitoshi tu kubadilisha jina. Tume hii inahitaji nayo ijiuzulu. Sisi Ngome tunaendelea kusisitiza iliyoko sasa ijiuzulu na tume mpya ichaguliwe kwa kufuata matakwa ya sheria mpya iliyopitishwa na bunge hivi karibuni.
Iliyopo sasa
Hilo ni moja. Hiyo itatuondoshea vurugu na ghasia katika uchaguzi, maana tutapata tume ambayo itakuwa huru. Na utaona kwamba hapa tuna uchaguzi wa marudio katika jimbo la Kwahani, lakini kama chama tumesema hatutashiriki uchaguzi huo kwa sababu tunaingia na tume ile ile ambayo haiko huru na haitotenda haki. Kwa hiyo tumeamua kukaa pembeni, na sisi tumeunga mkono kama Ngome tamko hili la chama kwamba haina haja ya kushiriki kwenye uchaguzi kwa tume hii ambayo imebadilishwa jina tu kwamba ni tume huru, lakini hasa yenyewe iko vile vile. Kwa hiyo wajumbe wa tume hawa wajiuzulu na tume mpya ichaguliwe ili iweze kuendelea na shughuli zake. Lakini karibuni hivi tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kwamba chaguzi chini ya serikali za mitaa ni vurugu, fujo na uvunjifu wa amani. Kwa hivyo tunaitaka dola vile vile kwamba sasa hivi kuna sheria ambayo ipo nataka ipelekwe ndani ya bunge iweze kupitishwa. Ni muda sasa ipelekwe sasa, sababu uchaguzi nao uko mwaka huu na haupo muda mrefu utapelekwa, kuna miezi tu, ili sheria mpya sasa ya kusimamia chaguzi katika serikali za mitaa iweze kuundwa na chaguzi hizi ziweze kusimamiwa chini ya tume ya uchaguzi huru ya Tanzania, lakini sio tume ambayo ipo sasa.
fanya kazi na sheria
Nadhani kwa kufanya hivyo sisi kama Ngome tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Hatuna mamlaka ile iko mkononi mwetu, lakini tunataka wale ambao wana mamlaka ya kufanya hivyo na kuhakikisha wafanye majukumu yao na tuweze kuwa na uchaguzi huru na haki, na hatimaye wanawake na watoto tusiendelee kuwa waathirika kila kufika uchaguzi, pamoja na jamii kwa ujumla.
wafanye majukumu.
Wanaathirika wanawake na watoto, lakini hata wanaume katika waliopoteza roho, wanaume pia wengi wamepoteza roho zao, walioachwa vilema tunawajua wapo. Kwa hiyo tunahitaji dola isimamie hayo zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuhakikisha kwamba 2025, lakini na kwa bara uchaguzi hata wa serikali za mitaa wa 2024 unafanyika katika hali ya uhuru na haki, na kwamba anayeshinda anatangazwa.
Tuambie ni kitu gani ambacho unakiona kwenye chama chako wengine hukiona, ambacho tunachokiona kwenye chama chako unahisi ndio sababu ya kuvutia wengine kujiunga na chama
Yapo mengi, lakini nitaanza na hili moja. Nadhani unaijua salamu yetu ya chama sasa. Tunasema Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Kibwagizo hichi au salamu hii imekusanya mengi ndani yake. Labda mimi nitadadavua kidogo tu. Wananchi wa Zanzibar, labda kwa Zanzibar, naanza na Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar Wengi wao wanapenda kujiunga na chama chetu na wanaendelea kujiunga, na hata wale ambao wako kwenye chama kingine kwa sababu fulani fulani wamebakia kule, lakini wanatamani na wanaunga mkono yale ambayo yamo katika sera yetu. Sisi siku zote tumekuwa tunasimamia kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tunaona kwamba shida zote ambazo wananchi wa Zanzibar wanazipata ni kwa sababu ya Zanzibar kuwa katika muungano ambao haupo sawa, una upendeleo ndani yake. Zanzibar ndani ya muungano ambao tuko nao imemalizwa kabisa kiuchumi, imemalizwa kimila, kiutamaduni, na chini ya mfumo huu ambao tunaendelea kuwa nao wa muungano, Zanzibar hii haitaweza kupiga hatua za maendeleo.
Shukrani, dakika zinatuacha mkono Bi Fatma, tukiwa tumebakia masuala kidogo. Lakini hebu Bi Fatma, wewe ni tofauti na wanawake wengi kwa sababu umeshika nafasi nyingi katika chama na hata kuingia katika vyombo vya kutunga maamuzi. Hebu tuambie, kweli chama chako unakihisi kina uwezo wa kushika dola 20 25?
Kwa hakika sina wasiwasi ya hilo, na nasema hivyo kwa ushahidi kwamba historia ya chama hichi cha ACT, sisi viongozi tulioko hapa ambao nilikwambia awali tulikuwa kwenye chama kingine kule tulikotokea, toka zianze chaguzi za vyama vingi 1995 hatujawahi kushindwa kwenye uchaguzi, hatujawahi kushindwa kabisa kwenye uchaguzi wowote, na hili linathibitishwa na hata makada wakubwa tu wa CCM. Kakangu Ali Karume karibuni alisikika hadharani kabisa sema kwamba sisi bwana CCM hatujawahi kushinda Zanzibar, na ndio kweli wenyewe.
Tumebakia dakika moja kama na sekunde kidogo.
Lakini
hivi tumebakia dakika moja na sekunde fulani. Hebu tuambie, wewe ni mama katika nyumbani na unalea watoto, lakini mbali na siasa watu wangependa kujua ni kitu gani kingine unakipenda zaidi katika maisha?
Ni kweli baada ya majukumu mazito ya kazi za siasa, mimi hupenda kujumuika na jamii katika shughuli mbalimbali, ziwe za furaha, ziwe za msiba. Ingawaje shughuli za msiba wakati mwingine inabidi kuomba ruksa katika kazi hizi kwenda kuhudhuria, lakini shughuli za furaha kama harusi, mimi nikialikwa hizo huwa nazifurahia sana, kwa sababu ni sehemu yangu ya burudani.
Shukrani mpenzi mtazamaji, ni kipindi chako cha Sauti ya Wazalendo ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi muda huu wa saa 1 kamili za usiku hapa.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo.